Watu unapata walikuwa na family issues, eh?
Mm.
Kuna family ingine walituambia hao walikuwa hawana noma, ni vile ile story ya waiver. Alafu kuna family member during COVID akadai.
Mm. Mm.
Walikuwa na issue sawa na debate igi fight, huu nani anabaki kuyo hao, sijui mtoi wa madha mgani nini.
Mm. Mm.
So before I settle down, yakapatiwa ampatiwa keja, walimalizia story December.
Yeah.
So kumaliza story December, so ndo anapata kumbe deni zao ni mob.
Mm.
So alikuwa ameanza semana, ameanza process ya kulipa, then bam, anatolewa kwa keja.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu najua watu wengi wata complain, eh?
Mm.
But kuna how Eastlands, especially keja za Kanjo, how ziko, they are, ni more than houses, they are homes.
Mm. Yes. Mm.
Ni mahali mtu ameishi, then mtoi wake hivyo hivyo
Mtoi wake wanalipa rent, but still ni kama wanafeel kama na a certain level of ownership.
wana own.
Yes.
Exactly, cause watu wamekaa huko more than 40 years, especially say na independent.
Mm. And literally affordable housing, but not bullshit affordable housing, sindio?
True. Exactly.
Yeah.
So zilikuwa ni affordable za county.
Mm.
So tunashindwa saa kimaliza hizi, next ataenda ganiza chini kidogo, akina Ziwa, Bondeni, unaona huko tena atapatana tena na lock ingine, cause watu wametoa hizo za keja za chini, pia unajua kuna maarrears.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Sasa ataleta kina nani kuwang'oa?
Yeah. Kwango. Mm.
Ndo nasema kuna vitu mob zina happen Nairobi, watu wengi hawa understand cultures ya Nairobi, cause si watu wa Nairobi.
Yeah.
Gava yenyewe ina watu wa Nairobi.
So according to him, so Teams University Simpson ai.
Hawa si watu wa Kanairo, brother.
Mm.
Kanairo bro, nani ashaichuja watu wa Eastlands kutoka kwa mahao since Nairobi ianze?
Mm.
Angalia mtu kaa Ladwa akiwa yeye ndiye alikuwa the last mayor.
Yeah.
Hakuwa anasumbuana na watu, yeye alikuwa anaambia watu jamaa keja mlipe, na anakamna anabonga na watu.
Mm.
Hata the first governor Kidero pia yeye alikuwa tu hapo akapambana na raia, akapambana nao.
Mm. Mm.
Sonko akaingia, Sonko mpaka akapatia watu waiver.
Mm.
Sasa huyu na anakam anaambia ati waiver mimi sitambui, tafuteni huyo jamaa mali yuko.
Mm.
So nyi ni mtoke kwa makeja, unaona?
Mm.
Na hiyo waiver kwanza angekama ambia wote okay sawa. Juu si kila mtu ati waiver, si kuna watu wengi hawana madeni pia.
Yes.
Itakuwa tu ni wale amnayo, wacha basi tufanye hiyo ya 2019 kurudi nyuma tumetoa, lipeni ingine.
Mm.
Unaona? Alafu pia circumstances, nobody wants to live for free, eh?
Yes.
But pia tunafaa tu to understand saa zingine wewe mbona ulipi nyumba? Hii nyumba inakulemea, itabidi kama inakulemea, si kama kuna mali ingine unaweza enda, alafu hii nyumba tupatie mtu mwingine pia ni sawa, unaona?
But mm.
But kukuwe na watu wamekaa Eastlands ina.